Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Okay, karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambayo unapata habari na serikali ambazo zinazidi kutrend kunako mitandao ya kijamii. Bwana, mwezi wa 10 zile tarehe za kwanza kwanza zile ni siku ya kuzaliwa ya nguli huyo Bongo Flava Mr Diamond Nasibu, wengine wanamuita Simba, Chibu D, Chibu Dangote, msanii ambaye ana AKA nyingi sana, lakini pia msanii ambaye anafanya vizuri sana katika gemu na vitu ambavyo anavifanya vinaonekana kwa sababu amekuwa akifanya vitu ambavyo kila mmoja anavipenda na kila mmoja anavifuatilia. Mziki wake umevuka mipaka ya Tanzania na kwenda katika mataifa mbalimbali huko wanaocheza mziki wake na kufurahia. Kwa hivyo nchi nyingi hapa duniani zinaujua mziki wa nguli huyu wa Bongo Flava Mr Diamond. Sasa siku yake ya kuzaliwa inakaribia, ni hivi karibuni. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea na vilivyotokea na vingi sana ambavyo vilionekana na watu wengi sana ambao walimwishi katika mwaka uliopita, mwaka 2020, na kila mmoja alifurahia kuona kwamba watu mbalimbali wamemwishi nguli huyo Bongo Flava. Watu ambao waliwahi kuzaa nao, nikimaanisha hapa kuna Zari, kuna Tanasha Donna, kuna Hamisa Mobetto. Kila mmoja kwa upande wake alimwishi Diamond, lakini wengine hawakuweza kuposti. Sasa hatujui kwamba walimwishi kwa njia gani, lakini kwa upande wa Zari the Boss Lady amekuwa akimwishi sana Diamond na pia amekuwa akiposti na kujivunia kwamba ana mwanaume mzuri ambaye aliwahi kuzaa naye na pia mwanaume ambaye amekuwa akijali watoto wake na vitu kama hizo. Mara nyingi sana Zari the Boss Lady amekuwa akiposti na kumsifia sana Diamond na pia amekuwa akiposti na kusema kwamba Diamond ni mwanaume ambaye kwa upande wake anajivunia sana kuzaa naye na kwamba ni mwanaume ambaye anajielewa na vitu kama hizo. Hivyo ni vitu ambavyo vinatokea mara nyingi kwa watu ambao wanapendana, hasa ikifikia kipindi kile cha siku ya kuzaliwa ya mtu fulani kati ya watu wawili ambao wanapendana, basi huwa inakuwa furaha sana kwa watu ambao wanapendana, kwa maana kwamba atamwishi mwenzake, atazungumza vitu vizuri kuhusiana na mwenzake, na hivyo ndio jinsi ambavyo mahusiano yanazidi kujengwa na kuwa mazuri na vitu kama hizo. Sasa mwaka huu 2021 mwezi wa 10, kuna kitu kikubwa ambacho kinaenda kutokea, kwa maana kwamba Diamond aliahidi kufanya pati kubwa sana ambayo labda haikuwahi kutokea Tanzania, yani inamaanisha haikuwahi kufanywa na msanii yoyote yule hapa Tanzania. Hii itakuwa ni mara ya kwanza kabisa Tanzania kuona pati kubwa ya msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri katika gemu hii ya Bongo Flava. Sasa Zari the Boss Lady anaahidi na kusema kwamba pia lazima aonekane katika pati hiyo hapo, na wengi kwenda mbali zaidi na kusema kwamba huenda pati hiyo hapo ikaunganika na pati ambayo Diamond aliahidi kuifanya ya mtoto wake ambaye anaitwa Tiffah. Mwezi uliopita ilikuwa ni birthday ya mtoto wa nguli huyo Bongo Flava Tiffah, ambaye alikuwa anatimiza miaka 6 toka amezaliwa, na alisherehekea vizuri sana. Tulishuhudia vitu vingi sana ambapo watu mbalimbali katika familia mzee mzima Diamond waliweza kumposti na kumwishi sana mtoto huyu ambaye ni Tiffah, lakini pia wengine walifanikiwa kwenda kule Afrika Kusini kusherehekea na mtoto huyu na vitu kama hizo. Party ilikuwa ni kubwa sana, tulishuhudia vitu vingi ambavyo vilitokea na pia kila mmoja alishuhudia kile ambacho kiliendelea kule Afrika Kusini. Watu wengi wakampongeza sana Zari the Boss Lady kwa kile ambacho alikifanya. Sasa katika party ambayo Diamond aliahidi kuifanya katika siku yake kuzaliwa mwaka huu 2021, alisema kwamba itakuwa ni kubwa sana. Sasa wengi wanadhani na kufikiri kwamba labda Diamond atafanya hiyo party akiwa na mtoto wake ambaye ni Tiffah, washerehekee kwa pamoja na vitu kama hizo. Lakini tunafahamu kwamba Nasibu Junior, Nasibu JR, mtoto wa nguli huyo Bongo Flava ambaye pia yuko pale nchini Kenya na mamake mzazi ambaye ni Tanasha Donna, naye pia anazaliwa tarehe 1 na baba yake mwezi mmoja na pia tarehe 1. Kila mmoja anafurahia na kushuhudia kwamba Diamond anapata bahati kubwa sana ya kuwa na siku moja ya kuzaliwa na mtoto wake, kwa sababu ukiangalia Tanasha Donna Na mama yake na Diamond pia siku yao ni mmoja. Na ni vitu ambavyo vimekuwa vikitrend sana na kuzidi kumake headline. Na pia kitu ambacho kilitokea na kuzidi kushtua watu wengi ni hii siku ya kuzaliwa Diamond pamoja na mtoto wake huyu ambaye anaitwa Nasib Junior, Nasib JR. Wengi wakadhani huenda walitengeneza hiyo siku iweze kufanana na Diamond na vitu kama hizo, lakini sio story ambayo tunazungumza siku ya leo. Hii itakuwa story nyingine tena ambayo tutaifafanua kuhusiana na hilo ambalo wengi wamekuwa wakifikiria na vitu kama hizo. Kwa hivyo story kubwa ni kuhusiana na hiyo party ambayo Diamond ataifanya, na pia Zari the Boss Lady anaahidi kuhudhuria katika party hiyo, na pia anasema kwamba atawahi kuja Tanzania. Yaani kwa maana kwamba kabla haujafika mwezi wa 10 yeye atakuwa ashakuja Tanzania katika maandalizi ya kumwandalia kile ambacho Diamond atakipenda na kitu ambacho atamzawadia huyo Diamond na vitu kama hizo. Ndio story ambayo imekuwa ikitrend sana kunako mitandao ya kijamii, na sisi kama Zedee Media kazi yetu ni kuletea zile zote ambazo zinazidi kutrend na kumake headline. Kwa hivyo kuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho, na pia usisahau kusubscribe channel hii, na pia usisahau kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section. Mwalike rafiki yako, mwambie bwana tuko on air.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.